Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako hii ya RUMAFRICA. Leo hii tupo na mazoezi ya kujenga mwili, mazoezi ya kujiimarisha, mazoezi ya kufanya mwili wetu uwe fit, na tutakuwa na mazoezi mbalimbali kama utakavyoona kupitia clip hii. Na haya mazoezi yatakusaidia pia hata wewe uliopo nyumbani unaweza ukafanya, au ukiwepo ofisini unaweza ukafanya kama una muda free au muda wa mapumziko. Mazoezi ni muhimu sana, kama kila siku ninavyozungumza kwamba mazoezi ni muhimu sana katika afya zetu. RUMAFRICA, baada ya kutoka kwenye kazi, tuko hapa ofisini. Kama unaona, tunamshukuru Mungu tumekuwa na ofisi yetu hapa Tegeta. Tumeweza kujenga hapa Tegeta. Mungu ni mwema, ametuwezesha, lakini bado tunapambana na ujenzi pia. Kama unavyoona tumeshasogeza tofali hizo hapo na msingi tumeshachimba kwa ajili ya kile chumba chetu kwa ajili ya mikutano. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana. Lakini nitaka nikuachie tip moja hii kwamba katika maisha usitegemee sana maneno ya watu, au usitegemee sana msaada kutoka kwa watu. Ukitegemea sana msaada kutoka kwa watu utachelewa sana kutoboa, kwa sababu kila mtu ana mashida zake, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo ili tuweze kujikwamua, lazima tupambane. Lazima tupambane. Na kupambana ni kufanya kazi kwa bidii. Kila siku nasisitiza kwamba vijana tujitume kufanya kazi. Using'ang'anie sehemu ambayo unaona haina faida kwako. Ukiona sehemu yoyote haingizi fedha kwako, hiyo haikufai kabisa kuendelea kukaa pale, kwa sababu utakuwa unapoteza muda na muda haurudi. Na wao unaowafanyia kazi watazidi kuneemeka, kujaza matumbo yao, lakini wewe hakuna chochote utakachokuwa unakipata. Kwa hiyo hakikisha kwamba sehemu unayofanya kazi unaridhika nayo na inakupa maendeleo pia katika maisha yako. Using'ang'ane tu kukaa position ili watu wakusifie kwamba unafanya kitu fulani. Watu wanaweza kukujenga kwa sifa nyingi, kwa maneno mengi mazuri, matamu, lakini yasikusaidie. Maneno yakusaidie kama huna fedha mfukoni. Fedha unatakiwa uwe nayo mfukoni. Sifa hata wasipokusifu, ili mradi pesa unaingiza. Kwa hiyo usijazwe na sifa. Sifa haziwezi kukusaidia lolote. Huwezi ukatoboa katika maisha kwa kutegemea sifa. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye hiyo position, watu wanakuona wewe ni mtu maarufu sana, mtu unachapa kazi, mtu unajituma, lakini hakuna unachokiingiza. Kwa hiyo using'ang'ane sehemu ambayo unaona huingizi kitu chochote. Huingizi kitu chochote. Tafuta sehemu ambayo unaona hata kama watu watakucheka, watakudharau kwa kile unachokifanya, watakuona umekwisha, lakini hakikisha kwamba kile unachokifanya kinakuingizia fedha. Huo ndio ujumbe wangu ambao nilitaka nikuachie siku ya leo wakati tunafanya haya mazoezi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta kazi nzuri, kazi ambayo utaridhika, na usiridhike tu kwa kufanya kazi. Ridhika kwa kipato unachokipata. Kile kipato unachokipata ndio ridhika nayo, usiridhike kazi. Kazi hata ikiwa ni mbaya kiasi gani, wewe fanya kazi, ili mradi tu unaingiza pesa. Kwa huo ndio ujumbe wangu ambao nilitaka nikuachie siku ya leo wakati tunafanya mazoezi ya kujenga miili yetu. Watu wanaweza kukucheka na pia kitu kingine na ambacho narudia tena kwamba usitegemee sana ndugu kwamba watakusaidia wakati fulani. Na wakati unaweza ukapitia hata ndugu yako aliyoko karibu akawa mbali na wewe. Kwa usitegemee sana ndugu ukajua kwamba anaweza kukusaidia. Kwa Mungu akusaidie sana. Na jambo lingine ambalo nitaka nizungumze ni kwamba usitegemee sana watu, na pia usitegemee sana nguvu za ndugu zako au nguvu za marafiki zako au nguvu za majirani zako. Kila mtu anapambana kwa ajili ya kutafuta. Kila mtu anapambana kwa ajili ya maisha yake na familia yake na watoto wake. Kwa hiyo usiweke nguvu nyingi kwa kuangalia ndugu zako kwamba wanaweza kukusaidia. Na mara nyingi tumeona kwamba wapo ndugu, wewe fikiria katika ndugu zako ulionao, Ni ndugu gani ameweza kukusupport wewe mpaka umefikia mahali hapo ulipo? Kama wapo basi mshukuru Mungu, lakini kuna watu ambao wengine wanapitia katika maisha hata mkono wa ndugu yake haujagusa katika maisha yake, lakini pale unapofanikiwa utashangaa hao ndugu ndo wanaanza kukutafuta, hao ndugu ndo wanaanza kukufuatilia, hao ndugu au marafiki au majirani ndo wanaanza kukutafuta, lakini pale unapopata tabu wanakuwa mbali sana na wewe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nizungumze ni kwamba usitegemee sana nguvu za ndugu zako. Fanya kile ambacho unaona kwako kina faida na Mungu atakusaidia. Na pia jitahidi kuwa mtu wa maombi kwa kila jambo unalolifanya au kila jambo unalotaka kulifanya, jaribu kumtanguliza Mungu na kumhusisha Mungu ili aweze kukusaidia na kukupeleka pale ambapo unataka ufike. Bila Mungu huwezi kufanikiwa. Hapa duniani kuna nguvu mbili, kuna nguvu za shetani na nguvu za Mungu, lakini nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu za shetani. Shetani anaweza akakuridhisha mwanzo mwanzo, lakini mwisho wake unakuwa ni mwisho mbaya sana. Na mwisho wa siku ukiondoka hapa duniani ukifika mbinguni, wewe si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa shetani na utaishia pabaya. Kwa hiyo tegemea sana nguvu za Mungu, amtangulize Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa toba. Pale unapomkosea Mungu, jaribu kutubu, jaribu kuungama dhambi zako. Unapofanya hivi na Mungu naye anaachilia baraka katika maisha yako, anaachilia baraka katika kazi zako. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia Ruma Africa. I love you so much.